Mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha Faraja. Tumeanza kikundi chetu toka mwaka 1919. Wenzangu mliotangulia watu wenye ulemavu, kuhusu swala la mkopo wa mtu mmoja mmoja na mkopo wa vikundi. Mkopo wa mtu mmoja mmoja ni mzuri, lakini una hasara zake au athari zake. Mkopo wa vikundi una faida yake, japo una athari yake. Mkopo wa vikundi, mtakapojiunga kikundi, sio kusema kwamba kikundi kitajulikana na halmashauri tu, hapana. Mashirika na wadau wengi sana watawatembelea vikundi na wanahitaji sana mambo ya vikundi, na vikundi mnajulikana haraka sana sehemu mbalimbali, na mnakuwa karibu kupatiwa mikopo au kupatiwa tu hela ya ruzuku. Mimi mwenyewe ni mwanakikundi wa kikundi cha Faraja. Tumeanza kikundi chetu toka mwaka 1919 baada ya kupata elimu. Sisi tulikuwa tunaishi Chazi kambini na tulikuwa tegemezi kama hivyo mnavyosema, sababu mimi mtu mwenye ulemavu sitoweza kufanya lolote lile. Tukajipa moyo kusema kwamba tufanye, tutashinda. Hapa hapo mnapotuona tuna watoto wanasoma, wengine sekondari, tuna wajukuu wazazi wao wamefariki, tunalea. Lakini zile zilizokuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, tunapata hela, hela zingine tunarudisha marejesho. Kwa kweli ule mkopo ulikuwa unatusaidia. Jambo la kwanza kabisa kabisa, halmashauri ya wilaya Mvomero tunawapa hongera sana kwa kugundua walemavu walikofichwa. Mpaka sasa hivi tunajitambua. Mimi najivuna sehemu yoyote ile ninakwenda, katika vikao ninatembea, ninazunguka mikoani, lakini naishukuru wilaya ya Mvomero kwa kututoa kwenye maficho na kutuletea huyu mratibu wa watu wenye ulemavu pale Jazi Charles Jose na kushirikiana na maafisa maendeleo. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Wametuongezea ujuzi na ujasiri.